Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kikao chetu ni kikao maalum kwa ajili ya kupitia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 28 mwezi wa 3, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipokea taarifa kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2022/23. Alielekeza kila wizara, taasisi, mikoa, halmashauri za wilaya na majiji, wote kwa pamoja tupitie taarifa hizi, tutolee majibu na tuweze tukahakikisha kwamba hoja zilizotoka zinafungwa, lakini wale ambao wametufikisha katika hali hiyo kwa makusudi, basi hatua stahiki zinachukuliwa. Kwa hivyo leo tumekuja kwa ajili ya kazi hiyo. Niwashukuru kwamba nyinyi wenyewe kamati ya fedha mlipitia, lakini nashukuru kwamba mkaguzi wa nje, mkaguzi wa ndani walifanya kazi hiyo ya kuweza kuangalia. Kuna maagizo yalitolewa. Kamati ya Bunge ilikuja huku katika wilaya yetu mara tatu katika vipindi tofauti tofauti. Jumla ya maagizo ambayo tulipewa ni maagizo 8 katika nyakati tofauti tofauti. Maagizo yote 8 bado hayajatekelezwa na kufungwa. Napenda kuelekeza kwamba maagizo yote 8 yatekelezwe na kufungwa kabla ya tarehe 30 Juni mwaka 2024. Haya yanawezekana kwa sababu kuna mambo ambayo yamepitia na nyinyi wenyewe mmeona katika kamati yenu ya fedha yale maagizo ya LAC tuyapitie tuweze tukayafunga.
Taarifa ya jumla ya ukaguzi kwa mwaka wa fedha 22/23 ilikuwa na jumla ya mapendekezo 52 yaliyokuwa yakihitaji ufuatiliaji. Mapendekezo haya yanajumuisha mapendekezo 27 ya hoja zilizoibuliwa katika ukaguzi wa hesabu za mwaka wa fedha 22/23 na mapendekezo 25 ya hoja za miaka ya nyuma. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi inaonyesha kwamba mapendekezo 9 ikiwa sawa na asilimia 17 yametekelezwa, mapendekezo 43 sawa na asilimia 83 yameendelea kusalia, na mchanganuo tumeonyesha katika jedwali namba 1 kuonyesha uwepo wa hoja za kuanzia mwaka wa fedha 2014/15 ambapo tulikuwa na hoja moja ambayo bado inaendelea kusalia. Tulikuwa na hoja mbili kwa mwaka wa fedha 17/18, hoja moja imepata majibu na imefungwa. Lakini tulikuwa na hoja tano kwa mwaka wa fedha 19/20, hoja moja imepata majibu tumesalia na hoja 4. Lakini pia tulikuwa na hoja mbili kwa mwaka wa fedha 20/21, hoja moja imepata majibu. Lakini tulikuwa na hoja 15 kwa mwaka wa fedha 21/22, hapo hoja tatu zimepata majibu na kufungwa, tumesalia na hoja 12. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 22/23 tulikuwa na hoja 27, hoja tatu zimepata majibu, tumesalia na hoja 24. Na hivyo kufanya jumla ya mapendekezo ambayo yamesalia kuwa mapendekezo 43 kwa ripoti ya ujumla ikiwa sawa na asilimia 83.
Lakini niseme tu kwamba ufungaji wa mahesabu nimesema hapo mwanzo ni jambo la msingi sana, na hili liko kisheria. Kwa hivyo mkaguzi wote wa ndani wa halmashauri ni lazima ahakikishe kwamba anapitia taarifa hizi, kwa kuwa vitengo na idara ni lazima taarifa zote ziende zikapite kwa mkaguzi wa ndani na mkurugenzi kabla ya kuwasilisha kwa CAG. Taarifa hiyo ziwe zimekaguliwa kwanza kwa wakaguzi wetu wa ndani.